Nakumbuka hata kuna wakati fulani, sijui kama ulikuwa wewe au mwingine, lakini siku moja mimi Sheikh Nasr alinikaribisha nyumbani kwake wakati nilikuwa mwanafunzi wake, wala sikuwa na elimu sana, mimi nilikuwa ni msikilizaji wa darasa lake. Alinikaribisha nyumbani kwake Sheikh Nasr, na nilipofika akanikirimu kwa kahawa na tende, na akatoka mtoto mchanga. Sasa sijui kama ni wewe au ni mwingine, lakini aliniambia nimekuita Ustaz Kurwa, nimekuita hapa kwanza, wewe ni mwanafunzi wangu napajua na sijawahi kukukaribisha hapa, lakini nimekukaribisha, lakini pia muombee dua huyo mtoto wangu. Kwa hivyo nikafanya kazi. Na nazungumza haya sio kwa fahari, nazungumza haya ili ndugu yangu kijana wangu Mohamed Nasor ufahamu kwamba nilikuwa niko karibu sana na mzee wako na mambo mengi, na ukitaka haya wako Unguja wanayojua, nafikiri yuko Murtaza anafahamu. Ukiwaona watu wazima kama hao sasa ndio tulikuwa grupu letu, na wengine na wengine na wengine, Gwiji, Sheikh Gwiji, wote hao tulikuwa pamoja. Kwa hivyo sikuwa mtu wa mbali na Sheikh Nasor, ndio maana napata tabu ninapokuona wewe unapata shida namna hii, mimi pia napata tabu. Musa alayhi salatu wasalam pamoja na utume, lakini alipoambiwa akasome, alipoambiwa kuna mtu mwenye elimu zaidi kuliko wewe, akaacha yote, hata ile dawa akaacha, akaenda zake kusoma. Kwa hivyo Sheikh Mohamed, tafadhali, unachotakiwa kusoma, tumefahamiana, hali ya elimu ulionayo ni ndogo mno, ndogo sana, wala si elimu ambayo ya kusema kwamba sasa ya kuwezesha wewe kufanya mjadala. Maarifa ulionayo ni maarifa madogo, si maarifa yanayokuruhusu wewe kuweza kufanya mjadala. Kwa hivyo kinachotakiwa, najua unapenda sana mjadala na moyo wako umeshaingia sasa, hicho kitu kimo ndani ya damu yako, lakini ufanye sasa kama alivyofanya Musa alayhi salatu wasalam. Alipoambiwa kwamba kuna pahali ipo ilmu, akaacha mjadala, akaacha shughuli ya dini, akaenda kwenye elimu. Sasa nakushauri, maarifa ulionao ni madogo sana, maarifa ulionao ni madogo sana, wala hayakuruhusu kufanya mjadala. Kwa hivyo nakuomba sasa ufate, utafute ilmu, utafute ilmu. Ukishatafuta ilmu ikipatikana, na sifikiri, na inshallah kama utajitolea hivyo kama alivyofanya Musa alayhi salam kwenda kutafuta ilmu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupa tena, atakupa yenye manufaa na wewe. Hatakupa elimu ya kupigia kelele, ya kufanyia vurugu. Atakupa inshallah Mwenyezi Mungu yenye manufaa na wewe. Na haya ninayokueleza ukiyafuata Sheikh Mohamed, nafikiri utaona baadaye faida yake, na ukiyapinga pia basi baadaye utaona madhara yake, na sipendelei iwe hivyo. Kwa hivyo sasa maarifa ulionao ni madogo. Nilisikia na hicho pia kimenivuta, nikaona nieleze maelezo haya. Wenzako wa Mombasa, wenzako wa Mambrui wamezungumza wazi wazi kwamba wako tayari kukupokea, watakusomesha bure na pahali pa kulala, chakula na kila kitu, lakini upate elimu, upate elimu, upate elimu. Na hii kazi inatakiwa elimu. Leo unapata tabu sana, tumefahamiana, unapata tabu sana. Hata wakitokea watu kwambia umeshinda, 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 wewe utaona kweli umeshinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu huna kifaa. Kifaa chako wewe cha kukujulisha kama umeshindwa ni zile kelele za watu wale wale kuzunguka wale, ndio kifaa kwamba umeshinda, umeshinda. Lakini ikiwa una elimu ukasoma ukaingia ndani ya mjadala kwa elimu, basi utajua ukiwa umeshinda, utajua umeshinda kwa pointi ipi na ipi, na kama utashindwa utajua hapa nimeshindwa kwa mapungufu yake yapi. Kwa hivyo kinachotakiwa na Mohamed Nasor, kinachotakiwa sasa wewe kwenda kusoma. Wenzako wa Mambrui wamekuita wakakusomesha. Usisahau kama ilivyokuwa Musa alayhi salatu wassalam, ilikuwa dharura, alipoambiwa tu akaacha yote kwenda kusoma. Na wewe wako ndugu zako wako Waislamu wenzako wamekuita kwenda kusoma, nenda kasome. Usifuate hii shamra shamra ya dunia hii, haitokusaidia wala hutousaidia Uislamu kwa shamra shamra za namna hii. Utausaidia Uislamu ukiutumikia na ilmu iliyokuwa kamili. Kwa hivyo ukasome upate ilmu, halafu uje sasa ushughulikie Uislamu. Nafikiri na nadhani na nakaribia kusema kwa uhakika, kama utasoma Hata kama miaka mitatu tu utasoma kwa muda wa miaka mitatu tu, basi kiwango cha kufikia wewe kuishughulikia dini na kufanya mihadhara na kufanya makongamano na kufanya mikakashi na mikatashi, basi wewe utakuwa umeshafikia. Lakini kwa hivi ulivyo sasa haufai wewe, haujafikia hatua hiyo. Haki yako, hali yako Mohamed Nasor, hali yako ni kama yangu tu. Sasa tukisema mie leo nikisema natamba na mimi nataka mijadala na watu, ni ujinga, ni upumbavu. Tumefahamana? Sijafikia hatua ya hapo ya kwamba na elimu na mimi ya kuanza mjadala. Mimi natakiwa nende polepole, na vile ninavyokwenda polepole pia niwe na tahadhari, na najua kwamba kuna watu pamoja mimi nasema, lakini kuna watu haya ninayosema mimi wanayajua zamani na wanajua vizuri zaidi. Kwa hivyo nijue kwamba kuna watu pia wakati mwingine nafaa kuwafuata, niwaulize, jamani, vipi, nafanya sawa au vipi? Ndio inavyotakiwa hivyo, ndio inavyotakiwa. Kwa hivyo Mohamed Bachu, kijana wangu, mtoto wa kaka wangu, wa kakaangu, mtoto wa shekhe wangu ambaye alinipenda sana na mimi nilimpenda sana. Na ukitaka wewe ajue, waulize wale watu wa zama zangu mimi nilikuwa vipi na Shekhe Nasor, watakwambia ama kwa kweli Sheikh Kurwa na Shekhe Nasor sasa hivi wananipa shekhe, lakini wakati ule mwenyewe shekhe alikuwa akiniita Mr. tu, Ustadh Kurwa, twende bwana, njoo hapa bwana, na usikilize namna hii tukikutana. Sasa kinachotakiwa wewe sasa usome, na mathalan umeshapata mahali pa kusoma, wacha shughuli zote ukasome, ndio Uislamu utakavyonufaika kwako. Lakini kama hukusoma, basi ukumbuke Uislamu daima kwako wewe utakuwa unapata madhara tu, na utakuwa ni mtu kama vile mfano wa kufuata wewe uzuri na ubaya, utakuwa na wale waliokuzunguka. Wakikwambia umefanya vizuri, na utaamini ndio nimefanya vizuri. Unafikiria wakwambiaje? Hata ukaharibu vipi, hata ukaharibu vipi, hao watakwambia wewe umefanya vizuri tu. Lakini sisi wenye uchungu na wewe, sisi wenye uchungu na wewe tunaona kwamba bado umeingia ndani ya matatizo. Mohamed, kasome, kasome, nenda Mambrui ukasome. Na kama ukiona huko tabu, hata hapo hapa, hata hapo Zanzibar wako watu wanaweza kukusomesha wewe. Wako watu, yuko Msaba, yuko Sheikh Msaba, tunajua yupo Sheikh Msaba, anaweza akakusomesha wewe. Kasomeshwa yeye na babako Sheikh Msaba. Kwa hivyo ukimwendea kukusomesha, atakusomesha kwa heshima, kwa sababu anajua wewe ni mtoto wa shekhe wake. Pamoja na hivyo, na yeye vile vile alipanda Sheikh Msaba akamsomesha Sheikh Bachu, lakini alianza kaanza, hawezi kusema yeye yuko juu zaidi ya Sheikh Nasor. Kwa hivyo kama ukiweza huko nje, basi nenda zako nje, nenda wenzako wako tayari kukusomesha, kama alifanya Nabiullahi Musa aliposikia kwamba kuna ilmu akaacha vitu vyote. Na wewe wacha, usipambane bila maarifa, usipambane wa kukwambia wewe vizuri na vibaya, wakawa ni wale waliokuzunguka. Ni hatari hiyo, hiyo ni hatari, umeingia mahali pabaya. Kwa hivyo kwanza nakwambia fikra yangu katika mambo yote hayo, nakwambia nenda Mambrui ukasome, tena ukasome, na ukishasoma ukijua, maanake sasa hivi mimi nakwambia Mohamed kwamba haujajua, haujui kitu. Sasa hivi nakwambia wazi wazi, Mohamed, haujui kitu, na hali uliona wewe ndio nilionayo mimi. Maana sio kwamba nakwambia wewe hujui kitu alafu mimi nasema najua. Wewe na mie kamba yetu moja, wewe na mie mezania yetu ni moja. Wewe hujui na mimi sijui, isipokuwa tofauti yetu, mimi nakwenda kwa tahadhari, wewe hauna tahadhari katika spidi yako, wewe unakwenda tu, unakwenda tu, na hilo ndio litakuingiza mahali pabaya. Kwa hivyo nenda Mambrui ukasome, na kama unaona Mambrui ni mbali, shekhe wetu yuko hapo, yuko hapo Shekhe Msaba, yuko hapo Shekhe Msaba, atakusomesha tena kwa mapenzi makubwa na atakuelewesha vizuri, na utakapofika hatua ya kukwambia ya kufika kwamba sasa unaweza kusimama ukasema, yeye ndio atakuruhusu kwamba sasa kazungumzie mambo haya, kazungumzie mambo haya. Kwa hivyo inshallah natarajia kwamba haya utayapokea vizuri na utasimamisha mambo. Dini haitaki kuwafurahisha watu, na usiwe, namalizia, usiwe kama yule bwana anaitwa Aba Jahil. Aba Jahil walimtanguliza wenziwe kwa sababu yeye alikuwa shupavu. Aba Jahil alikuwa yeye shupavu. Kwa hivyo alikuwa shupavu, na wale walikuwa hawampendi mtume wakasimama nyuma yake. Kwa hivyo vile wanavyosema na wao wanafuata vile vile, wanamsifu tu, na kichwa cha Aba Jahil kikawa kikubwa tu mpaka mwisho akalaniwa, lakini yeye yuko pale pale anakwenda vile vile tu.
Kipimo chake kilikuwa wale waliomzunguka, na wale waliomzunguka kumbe walikuwa wanamtukuza, wanamwambia unajua umesema vizuri, hivi ndio sawa sawa, lakini ukitizama haukusema vizuri, haukufanya vizuri.